Wambaje ndugu na dada yangu, karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV. Leo niko na wazito, sijui nianze upande upi.
Riambeziani tunasema chimbe chimbe tete.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu nataka kujua. Hebu niulize, ni nini mnapakanga kwa uso?
Ah, hii sasa inaitagwa mandukulumba. Mandukulumba. Mandukulumba.
Na mnakanga nazo 24/7 ama mnafuta?
24/7. Ah.
Wacha mchezo.
Hii ndio blandi ya miai na hii ndio kanua lala. Unacheki bila hii mi si SAFARA GATHIMITI, si ndio? Ah, ndio hiyo.
Nimekuwa nikiona mnafanya kazi safi sana na Mungai Eve. Na naona pia ameweza kuwa support na ameweza kuinuka. How do you feel about that?
Tuna feel tukio au, au. Yani tuna feel tukio zile za kasi Katolome atungekuwa hapa, tunasikia tuko so nice solati. Yani clear game. Tuko clear game.
Nani Mungai Eve ndo amefanya tujulikane. Mungai Eve ndo alituleta kwa hizi kameje tukajulikana. Alafu tukaletwa na maadhi mwingine anaitwa Aurelia Fidwan mwenye huwa anatupea kiroma na nini na nini. Mungai Eve na Aurelia Fidwan, big up sana.
Big up salute Mungai Eve. By the way, wacha nikuambie. Mungai Eve ndo amefanya mimi nimekuwa celeb maskini. Yani nimekuwa na jina kubwa na mfuko wangu inalia au au. Yani haina kitu. Mfuko imesota kama ile panya ya kanisa. No, jina amenitengenezea plus platform, unaona? Sasa tunasema tukiwa wao kawa alia na guku.
Wagwan, wagwan, Karuruma ina the area.
Unaona anaitwa Karuruma Rastibon. Tabu piga mstari.
Na mimi ni msanii. Kuna banga tulitoa huko kwa Mavu.
Kwa mavo.
Iko njia inakuja, iko Waiyaki Road ina muok muok. Sasa tunaambia mafans wetu wakae hapo tune, waogoje hiyo mbanga. Hiyo ni kari.
Watu wakae kwa channel ya Safara Gathimiti, kuna goma inakum. Iko riko, iko jikoni yani.
Pikanishwa huko.
Kwa mavo.
Ah, tumekuja kutesa, tusema gospel industry lazima tuchachishe.
Watu waigojee hapo.
Si tulikuwa wadingo, yani tulikuwa waanuri, wase wananyambishana, lakini sasa tunanyambisha kigosho. Yani sasa tunasema rieng kwa Gaturume, vile tulikuwa tumezoea kupigana mboka, sasa tunakuja industry ya gospel na ubaya sana. Yeah.
So hebu niulize, yani mko na energy ingine ya kushtua tu. Mnakuanga like
Si tunakuwa hivyo na energy baya sana 24/7 steam ndani ya Yesu. Tunakuwa na steam baya sana man.
Lazima tukue na hiyo energy manzi. Unajua Katorome ametupea, unajua ukiwa uhai lazima ufanye, yani uko, Mungu amekupea uhai, lazima uchachishe.
Ni nguvu ya Gatorome, ni nguvu ya Gatorome man.
Ni Mungu, kazi Katorome manze ungekuwa hapa. Yeah.
So ningeuliza hivi. Hebu niwaulize kama wasanii hapa Kenya, muziki unawapelekaje? Do you love what is happening in the Kenyan music industry? Acha tuanze kwanza na mtoto wetu hapa kidogo.
Anaitwa Karuruma.
Wagwan, mi kaa Karuruma huwa tunafurahia sana. Na sasa hiyo swali umeuliza ni swali mzuri, lakini si kaa sisi hiyo wimbo yenyewe, hiyo wimbo yetu imetupeleka mbali. Na huwa tunafurahia sana tukipiga mboka yetu. Juu mapema tulikuwa wagondi. Haungepita ta ukiwa na ika katenje yako ama ile menje. Si tulikuwa wezi.
Saini naona Mungu sana. Ati hizi ni kama inje zimejaa mbele yangu na sizishikanishi. Hiyo ni miujiza ya kwanza. Kai microphone saini nilikuwa naipangia, ningekuwa nimepiganisha mbaya.
Hiyo ni ushuhuda, hiyo ni ushuhuda iko ndani yetu.
Unaona hii ni kanungunus. Ungekuwa ukinioje nikikupiga tero, lakini sasa inaambia Gaturume, nipe uvumilivu. Ila
Ungekuwa unaionea huko ikipepea. Ungekuwa unaionea kwa ile kona.
yako ni nani? Huyu ni
Mi ni mkanyoi baya, nilikuwa mkanyoi baya.
Pita na kanyoi mbaya sana.
Lakini sasa Mungu ameniokoa. Mi kama Koreyoka manzi. Si tulikuwa wadingo wabaya sana. Ukiona tukichapa injili manzi, kuna pahali Mungu ametutoa manzi. Tunakuwa na ushuhuda ndani yetu.
So ningeuliza hivi, what should Kenyans expect from you? Wacha tuanze na huyu mkubwa hapa.
Kenya wanafaa expect kutoka kwetu manzi. Kwa industry ya gospel tunakuja kuwasumbua na wangoje vitu moto moto kutoka kwetu kwa CD, mbogi ya CDF Chokora Defense Force manzi.
Na alafu wa Kenya wanafaa ku expect nini kutoka kwako?
Wa expect vitu noma zinakaa hapo through manzi. Na wanatu accept venye tuko, bado si hatujaomoka. Manze cheki. Tuko na jina sana. Safara Gathimiti bado iko na jina kubwa sana. Lakini mifuko ni wu wu wu, haina kitu.
Haina kitu mifuko bana. Lakini cheki, acha niwaambie wasee hivi. Manze kila time ingia kwa channel ya Safara Gathimiti una subscribe hapo. Juu masikia kuna kitu iko riko kwa Mavo ina come through next week. Watu waigojee sana. Kuna kitu wanashughulikia na ni noma sana.
Pate vitu mpya mpya hapo.
Huko kwa channel ya Safara Gathimiti. Manze igojeni sana hiyo kitu inakum.
Subscribe, mfinye kwa kakengele manze.
So mimi ni kama Plug TV ningependa kuambia kwamba mnafanya kazi safi na nashukuru kwa vile mnajiexpress pale nje na pia watu wameweza kuwa recognize. So
Alafu tunaambia vijana waache miadalati na pia waache uvuaganis na uanori na ulangulet na upangala. Yani kusema in short, waache ukora, warudi kwa Gaturume, yani kwa Yesu. Sasa tumeacha uvuaganis na umbwaknis. Sasa tunapiga kigosho, tunasema kasi Yesu atungekuwa hapa.
Nice, nice.
Na pale YouTube tuko na ngoma inaitwa Bariki Chokora, hiyo ni mbanga. Unaingia pale una subscribe channel ya Safara 8 Gathimiti. Alafu sisi tunaambia wasee slogan, sura ni mbaya lakini roho ni kaya Yesu.
Asanteni, asanteni bro. Shukran, shukran.
Shukran.
Wazi.